Sijajua ratiba zake zikoje. Na mimi nadhani hapa tupo kwa ajili ya Alikiba na Samatta, na ni vizuri tukajikita hapa.
Kiba na Samatta.
Urafiki wangu mimi sinaga mtu ambaye sio rafiki yangu. Wewe tu mwenyewe utaamua tu kwamba huyu nimchukie basi. Mimi watu wote rafiki zangu, na ndio maana pamoja na umesema mimi rafiki yangu Nasib, lakini niko hapa kwa ajili ya Alikiba. Uone kwamba Ali kwa mfano, Ali namfahamu mimi pengine miaka mingi kuliko Diamond, kwa sababu Ali nimemsomesha madrasa. Alifataa A sema A, anaitikia A. B kisirabi B, anaitikia B. Sasa uone kwamba bondi yangu mimi na huyo Ali iko vipi yani. Sio kwamba kitu cha kuzusha. Nimemsomesha tabati yada abi lahabi wa tabba, anaitikia.
Abasia hiyo.
Ndio Abasia, na nimemsomesha kuimba. Kwa sababu mimi nilikuwa mwalimu mkuu wa kaswida, ile kuimba toni ile yangu mie hajapata kutoka kwingine. Muulize atakwambia kapata kwangu mie, atapata wapi? Mimi ndio nilikuwa mwalimu wake. Yeye kajua kuimba kwa sababu amesoma madrasa kaswida.
Ndio.
Sasa mimi ndio nilikuwa mwalimu wake, kwa nani alomfundisha kuimba? Anaimba kaswida zote za madrasa. Mimi ndio nilikuwa. Sasa utasemaje kwamba mimi hao wote ndugu zangu?
Hivyo hivyo.
Nasibu rafiki yangu mkubwa sana, Ali mwanafunzi wangu. Kwa hiyo hao wote nina bond nao.
Eba Manara, nikusaidie ukitaja Sinashili Bohola Baniani wote Wahindi tu hao.
Ha? Kwa hiyo ndugu yangu, hapa tuko kwa ajili ya Ali. Siku ya Diamond anauliza swali lako, lakini wote hao ni ndugu zangu, na kama atakuwa nafasi anaalikwa. Hawana bifu kama vile ambavyo mnavyodhani. Watanzania hatutaga mabifu hayo. Mabifu mengine ni kwa sababu ya kazi. Sasa tegemea mimi sasa hivi ndio na furaha na watu wa Simba.
Umatema.
Haiwezekani. Haiwezekani tukutane na noana na box kweli kweli. Kama nilivyokuwa Simba, nilivyokuwa na box Yanga. Ndio utaratibu wa kazi. Kumbe kazi unanyeka baadaye wewe na kazi hapo marafiki.
Wewe
Twende kazini, tukimaliza tutakula kahawa, tutakula whisky kwa nyinyi mnaopiga vitu. Swali la mwisho bwana, muda Juma leo. Naam Sheikh. Watu wawili basi tauliza. Challenge kubwa ya hawa wenzetu, ratiba zao ni ngumu kweli kweli. Yaani mtu anapocheza Ulaya professional, yani kumpata hapa, kwa sababu hiyo tunaweza tukafanya. Na unajua kwa miaka hii miwili imekuwa ngumu sana, kwa sababu umeona ligi kwa mfano zinachelewa kuisha, zinachelewa kuanza. Pandemic hapa mwaka jana, mwaka juzi ilitusumbua sana. Mwaka huu sisi Tanzania ligi inakwenda kuisha almost July, kwa sababu tarehe 29 June. Ratiba ya Europe labda ligi ishaisha, lakini hawa wanatakiwa wacheze preliminary kwenye Europa. Kwa hiyo kupata sasa hivi kusema labda twende Mwanza au twende Arusha, tutaangalia kwa miaka ijayo, kwa sababu hiki ni kitu endelevu. Na hilo swali lako maana yake ni msingi wa ushauri zaidi. Sisi tunauchukua huo ushauri na inshallah mwakani waratibu hawa waangalie namna kuna kulipeleka. Kweli Ali na Samatta wanaweza kufanya jambo kubwa kwa sababu wana mashabiki kila pembe ya nchi, aidha Mwanza ama tuwapeleke Arusha ama hata Zanzibar, tutaangalia. Lakini kwa mwaka huu kwa sababu ya ugumu wa ratiba, upatikanaji wa wachezaji wenyewe, tungesema tulipeleke mkoani tusingewapata wachezaji wengi ambao wao waliokusudia. Lakini ni shauri mzuri, tutaufanyia kazi. Naam brother.
Naitwa Simon Robert Nondo. Mimi nilitaka kuuliza maswali yangu mawili. Swali la kwanza lilikuwa kuhusiana na viingilio, na swali la pili ilikuwa ni je, tutaweza kupata burudani kabla ya mechi haijaanza, kwa kuwa tunajua Alikiba ni mwanamuziki na ana lebo yake ina wasanii. Je, kutakuwepo na burudani muziki kabla ya shughuli kuanza au itakuwaje?
Swali la kwanza, tuta update kuhusu viingilio as soon as possible. Wakati mwingine katika principles za promotion hupaswi kuachia kila kitu. Yaani lazima uwe na stories zinazoendelea, kwamba leo tumetaja tarehe, tumetaja na mechi yenyewe, maudhui yake na nini, lakini tutakuja na hizo update story kwamba wachezaji watakaotumika, tutakuja na update story za viingilio something. Hiyo ni moja ya principle nzuri katika promotion. Ukiachia kila kitu leo, nikimaliza hapa kila kitu, maana yake kesho hamtakuwa na story kuelekea mechi hii. Kwa lazima tuwe na story ambazo ni endelevu. Swala la kwamba kuwe na burudani au kutakuwa na burudani, kwa sababu Ali ni msanii na ana lebo yake, Ngoja tukae naye tuone. Ingawa maudhui ya mechi hii ni football, Ali anafanya burudani kila siku, kila siku ya Mungu. Na hii mechi ni maalum, si kwamba watu wa burudani wanakatazwa, lakini tutaangalia, nadhani tulichukua kama ushauri, tuone kama kuvutia zaidi watu, kama anaweza akenda pale akagudema kidogo, alafu baadaye akaja kucheza, inawezekana tutakaa naye.
Akapiga ile. Akapiga ile. Ah! Sana liaga yule. Ah!
Kwa hiyo basi tuone, ngoja tuangalie itakuwaje hiyo. Ushauri wako mzuri tutafanyia kazi. Nadhani kuna swali lingine? Kama hamna, nadhani kuna mbua mtu wa K, Picha. Haya. Mtu wa K4 Security kwa
Subhana.
KS, K4S.
K4S.
Hawa kampuni huwa nani binafsi wananisaidia sana napokuwa katika shughuli za watu wengi, huwa nawatumia na wanafanya kazi kubwa.
Kweli.
Unisogelei wakiwepo wao.
Si mchezo.
Wanakuwa na mimi. Basi kuna ziada ndugu yangu leo Juma. Basi ndugu zangu tunawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki Samatta na Ali. Mungu bariki Tanzania. Mungu awasaidie na nyinyi. Asanteni sana.
Tuko pamoja ndugu zangu.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.